Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Sakata la Kajala pamoja na mwanaye Paula limeendelea kuchukua mzozo mkubwa, lakini pia vilevile kuchukua taswira nzito, ambapo tuliweza kuona na kuweza kusikia interview ambayo aliweza kufanyiwa baba yake mzazi na Paula. Sasa jambo kubwa ni kuhusiana na issue ambayo tayari walikwisha pelekana polisi na mambo mengine yakaweza kwenda na kuwa mazito zaidi, hata wengine kufikiri na kusema kwamba kwa nini vijana wameamua kufikia huko, mbona game ya muziki haijawa ngumu kiasi hicho, kwa nini waweze kufikishana katika vyombo vya sheria? Sasa jambo kubwa ni kwamba kutokana na issue ambayo wengi walikuwa wakisubiri na kusema kwamba P-Funk Majani alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza na yeye aliweza kutolea ufafanuzi. Sasa taarifa kubwa tulionayo muda huu ni kuhusiana na lile jambo ambalo lilikuwa limekwisha fika katika vyombo vya sheria. Sasa uamuzi wake ni mzito, na naweza nikasema moja kwa moja mambo yamekuwa magumu, na kiukweli wakati mwingine unaweza ukasema majuto ni mjukuu, unaweza ukajuta kwa nini uliweza kuwafikisha watu katika vyombo vya sheria kwa namna moja ama nyingine kutokana na ishu ambayo inaendelea. Sasa hapa ndipo ambapo tutakuja kujua, kwa sababu hata jana tuliweza kusikia interview ambayo aliweza kufanyiwa Diamond Platnumz na kuweza kusema kwamba yeye hakuweza kuwafundisha vijana wake hivyo, kwa sababu mambo yamekuwa tofauti, na yeye anakwambia kwa nini vijana wasingeweza kuiga mfano wa yeye pamoja na Ali Kiba, King Kiba huyu ambaye wamekuwa wakifanya kazi na kuhudumu katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu zaidi. Lakini moja kwa moja naweza nikasema masuala mazima yalikuwa yamepewa muda kwamba waweze kufanya uchunguzi kuhusiana na aliyeweza kuvujisha video za utupu za Harmonize. Sasa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kuhabarika pale tu ambapo tunapopata taarifa ambazo zinakuhusu, basi tutakuletea mara moja, kwa sababu kazi yetu ni kuweza kukuhabarisha, mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo tuliweza kuona tayari afisa wa polisi alikuwa amekwisha alizungumzia na kusema tayari walikuwa wameitwa wahusika wote. Tuliweza kuona Rayvanny, Baba Levo, lakini pia vile vile Juma Lokole, kuna binti Kigoma, lakini kuna mambo mengine ambayo yalikuwa akisubiriwa, mtu mwenyewe alikuwa akisubiriwa ni Paula pamoja na mama yake Kajala. Sasa baada ya wao kurudi kutoka Dubai, na tunatambua walikuwa huko kwa kipindi cha holiday wakijaribu kuenjoy, na inaonekana moja kwa moja walihitajika mara moja kuweza kurudi, na baada ya kurudi tu wakiwa airport waliweza kupokelewa na usalama, na hivyo basi kuweza kupelekwa katika vyombo vya sheria, kwa maana walipelekwa Lockup. Sasa jambo kubwa ni kwamba yale pia ambayo aliweza kuyazungumza baba yake mzazi na Paula, maana yake P-Funk Majani, mkongwe huyu kwenye game ya muziki, alisema kwamba yeye hana cha kuzungumzia kwa sasa kwa sababu tayari alikwisha nyoosha mikono, na mtoto wake mwenyewe kwa maana ya Paula tayari alikwisha mkana na kusema yeye si baba yake, na hiyo ilipelekea kutokana na ishu ya malezi ambayo Paula amekuwa akipewa na mama yake, na hivyo basi inapelekea hata yeye pia kujisahau na hata kuona kwa namna moja ama nyingine kama anabanwa na baba yake hawezi kupewa uhuru. Sasa kwa nini asiweze kumkana tu ili mambo mengine yaweze kuendelea? Jambo hilo lilionekana ni jambo zito na ni jambo gumu, lakini mwisho wa siku watu waliweza kulifafanua na kusema kwamba ishu ambayo ilikuwa ikiendelea ilikuwa ikihitaji akili nzito, kwa sababu tayari P-Funk aliona mtoto kuna vitu ambavyo amevifanya amekosea, kwa hivyo moja kwa moja alipaswa kuweza kumsaidia, lakini kwa kuwa mtoto na mama yake tayari wamechagua lifestyle ya maisha ambayo wao wenyewe wanayaweza. Sasa kiupande mwingine naweza nikasema jambo hili kutokana na kwamba limekwisha fika katika vyombo vya sheria, ina maana kwamba hilo si la mtu yoyote. Sasa si Harmonize wala si Rayvanny wala nani, moja kwa moja serikali itafata sheria, kwa maana vyombo vya sheria vitafata kile ambacho kinatakiwa kufanyika, na kama kuna hatia basi moja kwa moja watahusishwa. Na hivyo pia tuliweza kuona kamanda wa polisi akisema kwamba kama kutakuwa kuna kosa lolote lile la jinai ambalo alilitenda kutokana na uvujishaji wa ile video na kwa maana ya picha za utupu, basi watatakiwa kuwajibika na wenyewe mashtaka watayapeleka kwa mwanasheria Wa serikali na hivyo basi aweze kushughulika nao vizuri. Sasa je, kwa nini game ya muziki imekuwa ngumu kiasi hiki na hata kuweza kuchagiza watu wengi kuweza kufikiri kwamba kuna namna moja ama nyingine ya vijana hawa ambao inaonekana kabisa kwamba mziki umewashinda na hata kuweza kuwekeana bifu zisizokuwa za maana? Kiukweli naweza nikasema hii imekuwa ni changamoto kubwa kubwa na ni kubwa zaidi. Wengi wamejiuliza mambo mengi, lakini wote aliweza kuzungumza mtu mmoja na kusema kwamba Diamond Platnumz, wewe ni msanii mkubwa ambaye kwa utambua wako na uelewa wako uliweza kutuletea vijana hawa wakiwa wote na kwa nyakati tofauti tofauti, na sisi kama mashabiki tuliweza kuwapokea na umma kwa ujumla. Baada ya kuwapokea basi uliweza kuwalea vizuri na hatimaye sasa kama hivyo tumeweza kuona Harmonize aliweza kumove on na kuendelea na harakati zake, lakini mwisho wa siku Rayvanny upo naye. Ina maana kwamba umeshindwa kuwalea kivile ambavyo game inahitaji, basi jaribu kuongea nao kwa sababu wewe labda huenda wakakusikiliza. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kugundua hawa vijana wote, ina maana kwamba moja kwa moja baba yao ni mmoja. Sasa kuna ile kauli ambayo huwa inasema kwamba sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tugombanie nini? Kwamba sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tugombanie nini? Kiukweli naweza nikasema jambo hilo limeweza kuwasikitisha wengi, lakini pia vile vile limeweza kuwasononesha kwa kuwa walitamani sana kuweza kuona vijana wanafanya kazi, lakini baada ya kuingia kwenye masuala mengine ambayo hayahusiani basi imekuwa ni ngumu. Lakini afisa wa polisi alisema kwamba jambo hilo wamejaribu kuweza kuwahoji watu wote ambao wamekuwa wakihusishwa baada ya Harmonize kuweza kupeleka mashtaka yake na mwanasheria wake, lakini mwisho wa siku wamejaribu kutoa muda ili waweze kuchunguza, je, kuna nini ambacho wanaweza wakagundua ndani ya hiyo kesi, kwa sababu inaonekana ni kesi pia vile vile ambayo inahusishwa masuala mazima ya mahusiano, kwa sababu tunatambua wote kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na mama yake na Paula kwa maana ya Kajala, lakini pia vile vile Rayvanny akaja kuwa ana mahusiano na Paula. Kwa hivyo hapo ni mtu na mkwe wake pia, licha ya kwamba ni watoto wa baba mmoja, maana yake wote wameenda sasa kuingia kwenye familia moja. Na tulivyokuja kupata stori za mbali ni kwamba labda Harmonize alikuwa akihitaji kula kuku pamoja na mayai yake, kwa maana alikuwa akihitaji kumla Kajala, lakini pia vile vile kumla mtoto wake Paula, kwa maana yeye ni baba mlezi. Sasa Majani tumeweza kuona yeye amekata tamaa kabisa na huenda hahitaji kabisa kuweza kuhusishwa katika mambo kama hayo, kwa sababu amesema wakati mwingine mambo hayo yamekuwa yakimuhusisha na kumchafulia jina, pia vile vile familia yake ya mwanzo inakuwa inapitia changamoto kubwa na changamoto ngumu zaidi. Kiukweli naweza nikasema kuna ile kauli ambayo ameizungumza P-Funk Majani, unaweza ukagundua kama mzazi anaumia na anasononeshwa na kile kitu ambacho kinaendelea. Kiukweli naweza nikasema kuna wakati alizungumza na kusema kwamba yeye pia anajuta kwa nini aliweza kuzaa na mwanamke ambaye hakuwa yupo tayari kuweza kuitwa mama. Unaweza ukagundua ni kwa namna gani mtu mzima akiongea hivyo anakuwa anamaanisha. Mimi naweza nikasema jambo hili tuwaombee ili liweze kumalizika, kwa sababu Paula bado ni binti mdogo, career yake inaharibiwa na vijana ambao hawana huruma kabisa. Mimi naweza nikasema moja kwa moja mashabiki pia wamekuwa wakiumizwa na jambo hilo, na wewe pia mtu wetu wa nguvu unaweza ukadrop comment yako kwa kuonesha ni kwa namna gani wewe ambavyo jambo hili unalichukulia. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.